Kwa sababu iko nje. Ezekieli 40 mstari wa 4. 40 mstari wa 4. Haya, tusomee hapo. Uangalie haya maneno. Alafu kuna kitu tunataka tujifunze hapa. Aliyepata somo form 1, form 2. Jitahidi uwe na diary. Uwe na Biblia. Usipokuja nao ukifika form 2 utaanza mazoezi ya kujua mama yako ni nani. Je, mama yako anakataza usiwe na diary? Usiwe na Biblia? Ehe, aliyepata some? Yes, some.
Ezekieli sura ya 40.
Ezekieli sura ya 40 mstari wa 4 nasemaje?
Nao nasema, mtu yule akaniambia, mwanadamu, tazama kwa macho yako,
Nao nasema mtu yule akaniambia, mwanadamu, tazama kwa macho yako, sikia kwa masikio yako,
sikia kwa masikio yako, ukaweke moyoni mwako, Ukaweke moyoni mwako.
eh? Ukaweke moyoni mwako. Hebu turudie wote. Haya, unasoma, sisi tunafuatisha. Moja, mbili, tatu, tena.
Mtu yule akaniambia, mwanadamu, tazama kwa macho yako, sikia kwa masikio yako, ukaweke moyoni mwako.
Ukaweke moyoni mwako. Si unaona hivi vitu vitatu, eh? Unaposikia, unapotazama, hivyo vitu vitatu vinawekwa moyoni mwako. Sasa nisemeje hapo? Kuna vitu vingi umevitazama. Kwa mfano, kuna vitu vingi ukivitazama kwenye maisha yako, ukitazama pornography, lazima unapoenda kulala, lazima utaota tena. Ndio maana wale wanakuwa watu wanaofanya nini wanasema? Wanakuwa addicted kwenye mambo ya masturbation. Kwa sababu gani? Vile vitu wanavyoona, wanavyotazama vile. Kwa mfano, umeona watu wengi wamefeli, umeona watu walioshindwa, ndio maana hata wewe uko karibuni kushindwa. Kwa sababu gani upo karibuni kushindwa? Kwa sababu umeona watu waliofeli. Sikiliza nikwambie, tamani kuona watu waliofaulu kwenye maisha yako. Haleluya. Hata kama baba yako, shangazi, mjomba na familia yenu ni maskini, hebu ziba masikio yale, ziba macho yale. Unapoziba yale macho, unaanza kuona watu waliofanikiwa. Kadri unavyoanza kuona watu waliofanikiwa, ndio na wewe utafanikiwa. Kwa mfano, watu wengi wamemaliza chuo, wako nyumbani. Watu wengi wamemaliza chuo, hawana ajira. Macho yako yameona. Je, na wewe unaona nini? Utakapomaliza form 6 unaona nini mbele? Kwa sababu gani? Uliowaona wale wamekosa chuo na wewe unasema hamna ajira. Sikiliza nikwambie, ajira ya kwako ipo katika jina la Yesu. Sema amina kama unataka. Ajira yako ipo katika jina la Yesu. Kwa sababu gani ajira ipo? Kwa mfano, hebu sikiliza tu nikufikirishe kidogo, kama ajira hamna. Sikiliza, 2025 hata mwezi huu, mwaka huu tutaingia kwenye eneo la uchaguzi. Kuna mtu ataomba ajira, mwenyekiti wa serikali za mtaa anaomba ajira kwa wananchi. Haya, diwani anaomba ajira kwa wananchi. Waziri mbunge ataomba ajira kwa nani? Kwa wananchi. Na rais mwenyewe na makamu rais mwenyewe anaomba nini? Ajira kwa nani? Kwa wananchi. Kwa nini wewe usiombe ajira? Mwambie mwenzako, kwa nini usiombe ajira? Kama rais ameomba ajira, kama mbunge tena kuna wabunge wanapiga mpaka magoti, wanagalagala, jamani, nichagueni mimi, nichagueni. Hivi kuna nini kwenye ajira? Alafu huyo anayeomba ajira anakwambia ajira ni kama zimeisha, sina wewe usiombe. Mwangalie mwenzako, vipi hapo? Tunaomba.